Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, taarifa ambayo ipo na hatuwezi kuikwepa ni kuhusu Edward Lowassa kurejea CCM kutokea CHADEMA. Sasa watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza kwao mengi ya moyoni, wako wabunge, wanasiasa, viongozi mbalimbali na hata wananchi wengine wa kawaida, hasa wengi wakiwa waamini kile kilichotokea, kwa sababu kwa mafuriko ambayo alikuwa nayo Lowassa katika uchaguzi wa mwaka 2015 hakika yalikuwa ya kutisha. Lakini kwa bahati nzuri nyota ikang'aa zaidi kwa Rais Daktari John Pombe Magufuli ambaye alimgaragaza Lowassa na kisha akaingia Ikulu. Lowassa akabaki na mafuriko yake ndani ya CHADEMA. CHADEMA wakampongeza, upande wa pili wakawa wanamzozoa, wanamzoda, yani ile kwamba mna na mafuriko yako tumekulamba chini na sisi ndo tuwashindi, kwa maana Chama cha Mapinduzi CCM. By the way, amekuwa pia akitukanwa na watu mbalimbali, ingawa Rais Magufuli amekuwa akisisitiza tangu siku ya kwanza kabisa kwamba Lowassa hakuwahi kumtukana kwenye kampeni zake. Lakini wako wengine ambao huku chini chini wanasema mzee bwana fisadi, mzee huyu na nini na nini na nini. Lakini sasa mambo yanabadilika. Hata wale waliomtukana wa Chama cha Mapinduzi CCM wachache wao ndio sasa hivi wameamua kumpokea, kwa sababu mwenyekiti wa chama sikashampokea. Mwenyekiti wa chama si Rais Daktari John Pombe Magufuli na katibu Dr. Bashiru Ally simlimuona, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa simlimuona anampokea Lowassa. Lakini anyway, wabunge pia na wenyewe wamezungumza. Wabunge na makada mbalimbali wa vyama vya upinzani wengi wameonekana kukosoa hatua ya Edward Lowassa kujitoa na CHADEMA na kurudi CCM alikoita nyumbani. Lowassa ambaye alikuwa waziri mkuu alitangaza uamuzi huo mbele ya viongozi mbalimbali wa CCM waliokusanyika ofisi ndogo za chama hicho zilizoko Lumumba jijini Dar es Salaam. Karibu viongozi wote wa juu wakiongozwa na mwenyekiti wao John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, na vile vile mwenyekiti wa CCM taifa walikuwako kwenye ofisi hizo za Lowassa alikopokelewa, alikopelekwa na Rostam Aziz, mbunge wa zamani wa Igunga aliyetangaza kustaafu siasa wakati CCM ikiendelea na mkakati wa kujivua gamba. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Yalikuwa maneno machache ya Lowassa aliyotoa mbele ya umma wa wanachama nje ya ofisi hizo za Lumumba CCM pale. Lowassa alipambana vikali na Rais Magufuli kuwania urais mwaka 2015 akiwakilisha CHADEMA na vyama vinavyounda UKAWA katika uchaguzi uliokuwa na msisimko wa ushindani mkali uliowezesha vyama vya upinzani kuongeza idadi ya madiwani na wabunge. Lakini baadhi ya wabunge, makada na vyama vya upinzani walizungumza, wameponda uamuzi wa Lowassa kurejea CCM. Meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amesema kuondoka kwake hakuna athari yoyote kwenye chama cha kwa sababu CHADEMA ni chama imara na hata Lowassa anajua. Mzigo wa kumwepusha Lowassa na kashfa za ufisadi hasa mradi tata wa umeme wa Richmond sasa umehamia CCM. Viongozi waandamizi wa CCM walikuwa wakipita kumnadi Lowassa kuwa ni fisadi, wakitumia majukwaa ya siasa, itawalazimu kutumia majukwaa hayo hayo kumsifia, anasema meya wa Ubungo ambaye ni diwani wa Ubungo pia. Hata kuwa tena na ajenda ya kwamba CHADEMA wana mafisadi, kwa sababu ilikuwa ndiyo ajenda yao kuu. Sasa itabadilika na kuimarisha zaidi CHADEMA na wao watabadilisha misemo. Jacob pia amesema Lowassa hajaondoka kipindi sahihi. Alisema alipaswa asubiri kwanza viongozi wa chama akiwa mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye yuko mahabusu atoke na Tundu Lissu aliyeuguzwa kule nchini Ubelgiji arejee kwa sababu walimpokea kwa heshima. Sasa katika kauli hiyo ya meya hapo Ubungo, ngoja tumchallenge kidogo. Hivi vyama vya siasa hivi bwana, wakati mwingine kuna namna ambavyo kama mnatuchanganya. Kwa sababu gani? Unajua Meya Jacob, na kumbukumbu nzuri, wakati ambako Lowassa yupo CCM kabla hajaondoka hajaenda CHADEMA, CHADEMA walikuwa wanamsema sana waziri huyu mkuu wa zamani kwamba ni fisadi na nini, hafai na nini, yani alipondwa sana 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 na CHADEMA. Hasa mambo yakabadilika alivyoenda CHADEMA, oho, CCM na wenyewe wakaanzana naye. Huyo fisadi, wakamwanza tena Lowassa, huyo fisadi, huyo fisadi, huyo fisadi, huyo fisadi. Haya, CHADEMA wakawa wanamtetea na kumsafisha kabisa, wakawa wanamtetea, oh, sio fisadi. Nifuatilie vizuri mwanzoni, cheki siasa zilivyo. Mwanzoni wakati Lowassa iko CCM, CHADEMA na vyama vingine vya upinzani vilikuwa vinamponda sana na kumtaja kuhusika kwenye ufisadi wa namna mbalimbali sana, vikamponda sana, vikamtukana sana mzee wa watu. Sasa Lowassa alipohamia CCM wakawa wanamsifia Lowassa. Alipohamia CCM, alipohamia CHADEMA, CCM akageuza kibao, akaanza kumponda Lowassa kwamba wamepokea fisadi na nini na nini na nini na nini na nini na matusi kada kada. Baadaye Lowassa amerudi majuzi, amerudi CCM. Sasa CHADEMA na wao wameamua kusema kwamba wameamua kumponda tena kwamba ni fisadi. Kwa hiyo nitaka niseme kwamba siasa zina mambo mengi sana, na usipofuatilia vizuri bwana, unaweza kujikuta unamchukia mzee wa watu, unamchukia mtu fulani. Kumbe wenyewe wanajua siasa zao wanavyoziendesha, lakini mwisho wa siku ndo siasa na zinatakiwa zifanyike kwa namna hiyo, kwa sababu siasa pia zinahitaji hamasa, amsha za hapa na pale. Kwa hiyo wao wasipojibizana na kupondana namna hiyo, siasa ama demokrasia inakuwa wapi sasa? Kikubwa ni yule anaye hasa, kikubwa kinachokuja ni kwamba mnapomchafua mtu na anapokuja kuonekana ni msafi, basi mkumbuke pia kumsaisha kidogo, kumsafisha yani. Of course alikuwa na mchallenge kidogo hapa. Sio alikuwa na mchallenge, ni ukweli ambao ulikuwa unazungumzwa kwamba Lowassa fisadi akiwa CCM, alivyoenda CHADEMA, CCM wakamuona ni fisadi, CHADEMA wakamuona ni msafi. Sasa mzee karejea CCM, CCM wanamuona ni msafi, CHADEMA wanamuona ni mchafu. Anyway, tuache. Haya, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema naye amefunguka. Alikwenda mbali akidai kwamba kuondoka kwa Lowassa na familia yake kunatokana na kesi inayomkabili mkwewe kukomboa shamba lake linaloshikiliwa Tanga na shamba lake la mifugo la Dodoma. Kwa kusema mkwewe alikuwa akimaanisha Sioi Sumari ambaye pamoja na mfanyakazi wenzake wa Stanbic Shose Sinare na kamishna wa zamani wa mamlaka ya mapato TRA Henry Kitilia walifikishwa mahakamani na TAKUKURU. Ilikuwa ni Aprili 1, 2016 wakituhumiwa kwa kula njama ya kujipatia fedha ya udanganyifu kwa kugushi na utakatishaji wa fedha. Sasa wote wako mahabusu kwa kuwa mashtaka hayo hayana dhamana. Mbali na hilo, Lema amemfananisha Lowassa na kiongozi anayeweza kukubaliana na ukandamizaji kwa maslahi yake binafsi. Mtu huyu alitaka kuwa rais. Hali ya kisiasa ilivyo, watu wapo magerezani, wanapata misukosuko ya kibiashara, hawana cha kuipa CCM ili wapate ahueni, lakini yeye kwa sababu anacho cha kuwapa CCM ili apate amani, hajaona gharama ya kufanya hivyo, amesema mbunge huyo. CHADEMA imepata baraka kuondokewa na mtu kama huyu. Alikuja kwa ajili ya kutaka urais na si mabadiliko aliyokuwa akianadi. Nchi inataka demokrasia, katiba mpya, sheria mpya, na inakabiliwa na ubanaji wa vyombo vya habari. Mwanasiasa yote makini hawezi kuiungana na CCM bali atapigana nayo kwa maslahi mapana ya nchi. Amesema hawashangai kwa kuwa walimuona hivyo baada ya kumalizika kwa kampeni za uchaguzi mkuu. Alisema mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu alipigwa risasi na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi alifungwa, lakini Lowassa hakuandika wala kusema chochote kulaani. Atakumbuka mwenyekiti Freeman Mbowe wakati yuko ndani, Lowassa alikwenda kwenye mdahalo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako mgeni rasmi alikuwa Rais Magufuli. Huyo hakuwa mwenzetu, alikuja kwa ajili ya maslahi yake. Ukiwa na kiongozi kama huyo tena kwenye nafasi ya juu, akiondoka ni kuvunja kwa pakacha, ni kuvuja kwa pakacha, hivyo inakuwa nafuu ya mchukuzi. Kuhusu mwelekeo wa siasa za Lowassa, Lema anasema amefika mwisho. Anachopewa na CCM ni kijana wake Alfred kupewa ubunge na binti yake kurudishwa kazini kwenye taasisi moja kubwa ya kifedha. Ninawajua vizuri hawa, nikiamua ni muandike huyu mzee atakuwa hapiti mtaani. Watu watamuona wa ajabu sana. Binafsi ana roho mbaya na yupo radhi kufanya lolote hata kama lina madhara kwa wengine. Lowassa, huyu Lema anasema. Lakini ni ukweli ni kwamba kwa jinsi ambavyo Lowassa anaheshimika pale Monduli na Arusha, kuondoka kwa Lowassa CHADEMA kuna namna ambavyo kutamuathiri mbunge Godbless Lema. Kwa jinsi ambavyo kanda ile ya kaskazini inavyomkubali Lowassa. Wengi mnakumbuka jamani, yani katika sehemu ambazo pia Rais Magufuli alipata changamoto kwenye upataji wa kura ni kanda ya kaskazini, na ni kwa sababu Lowassa alikuwepo. Kanda ya kaskazini haijawahi kusumbua sana CCM kiivo kama ambavyo wameisumbua CCM kwenye uchaguzi huo uliopita. Na Lowassa alikuwa na wafuasi wengi sana Moshi, Kilimanjaro kule, hiyo Arusha usiseme. Kwa moja kwa moja, sababu jimbo la Monduli linapakana na Arusha mjini. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Lowassa, huyu Godbless Lema wazi kabisa kwenye uchaguzi, kama Mungu atajalia pumzi, ataathirika. Yani kuna idadi ya kura itapungua, hata kama ataenda bungeni, lakini kuna idadi ya kura itapungua, na inabidi Lema upambane sana brother, kwa jinsi ambavyo Lowassa alivyo na ushawishi kule kanda ya kaskazini kiujumla wake.
Haya, tuachane na huyo mwingine aliyetoa maoni yake kuondoka kwa mwenyekiti wa chama hicho, kuondoka kwa Lowassa ni pamoja na mwenyekiti wa chama cha ukombozi wa umma cha umma anaitwa Rashid Rungwe ambaye anasema hivi, roho yake imetulia. Lowassa alikuwa na hali ngumu mbele ya familia kutokana na mali zake zinavyobanwa. Kwa kila mwanasiasa ana vitu anavyoona kwa maana kwake. Kwa maana Lowassa mali ni kipaumbele na si misukosuko, aondoke atuache wenyewe, alisema Rungwe. Lowassa alikuja kwa ajili ya urais, ameukosa, akae kusubiri nini? Acha aende huko kwao kwanza, la sivyo hawezi mapambano, nyinyi wenyewe mnamuona. Amesema amejipambanua vyema sana kuliko wakati ule alipokuwa akihubiri mabadiliko, ili hali sio sahihi, sio asili yake. Kwa upande mwingine, mbunge wa Iringa mjini CHADEMA Mchungaji Peter Msigwa anasema wamekubaliana kuacha kumjadili kiongozi huyo na kuacha wananchi waamue. Tumeamua kuwa low profile, kutulia. Alichoandika katibu mkuu kinatosha, tunawatakia wananchi waamue, alisema Mchungaji Msigwa. Mchungaji Msigwa anaungana na mbunge wa Tarime vijijini CHADEMA John Heche ambaye alisema kwa sasa hatuko busy kujenga chama kuanzia ngazi za chini. Heche ambaye pia ni mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Serengeti anasema haiwezekani CHADEMA ni kubwa kuliko mtu, ndio maana alikuja CHADEMA na hakwenda chama kingine. Naye mbunge wa Rombo Joseph Selasini akizungumza akiwa hospitalini pale KCMC alikokuwa amelazwa, amesema japo ameondoka wataendelea na harakati za siasa mpaka kieleweke, ingawa aliheshimu mchango wake. Lowassa alikuja kwetu baada ya kudharauliwa, kubezwa na kukataliwa na chama ambacho alikitumikia kwa muda mrefu. Selasini anafunguka, tulimchukua tukijua alikuwa na mchango katika kukuza demokrasia nchi yetu. Ni dhahiri upo mchango wake ambao aliongeza katika chama chetu na hatuwezi kumdharau. Kauli kama hiyo pia ilitolewa na mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari ambaye alisema Lowassa ni mtu mzima, anajua alichokifanya, lakini wakati anajiunga na CHADEMA ilikuwa imara na huku kaskazini ilikuwa ya upinzani, hatumii ila inahuzunisha. Wakati Lowassa akitimkia CHADEMA alifuatana na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Shinyanga Hamisi Mgeja na Dr. Makongoro Mahanga akiwa naibu waziri wa kazi na ajira, ambao wote walikuwa walisema alichokifanya ni uamuzi wake binafsi. Bwana, kuna mengi sana ya kujua jamani na kuendelea kufuatilia. Hiyo inamhusu Lowassa. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakuwa karibu na Gilly Bonny Online TV kwa taarifa kama hizi. Hakikisha unabofya kengele ya notification, una subscribe na kisha una like na kucomment taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kila siku. Kwa hiyo usisahau kutupa maoni yako kuhusiana na taarifa hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.